Taarifa kwamba Ezekiel Kiama Nzioki anayejulikana sana kwa jina Mr Speaker Sir amefikishwa mahakamani kwa kosa la kuingia katika majengo ya Bunge bila idhini na kuharibu mali ya umma wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha yaliyofanyika Juni 25 mwaka wa 2024. Hebu tupate taarifa hiyo.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you.
Nzioki amefikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka mawili ikiwemo kosa la kuingia katika majengo ya Bunge bila idhini na uharibifu wa mali kwa makusudi. Mali iliyoharibiwa ni pamoja na sehemu ya uzio wa Bunge, televisheni, vyombo vya jikoni, magari na miundombinu ya umeme. Thamani ya mali hiyo imetajwa kufikia shilingi milioni 41. Mawakili wa Nzioki wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wameomba mahakama izingatie haki za kikatiba za Nzioki, akisisitiza kuwa kesi hiyo haikuwa ya kuamua hatia bali kuzingatia dhamana.
This person be given an opportunity to write his statement in the presence of his advocate, because he was being coerced and told that if you agree that you went to parliament, we will release you. So, Your Honor, as a result of that, he said, then I was in parliament. So, Your Honor, when he's brought before the court here, he's surprised. He thought that he was going to be released.
Aidha, Babu Owino amedai kuwa yeye binafsi alikuwa bungeni siku ya maandamano na hakumwona Nzioki ndani ya majengo hayo. Ameongeza kuwa dhamana ya juu kupita kiasi ni sawa na kumnyima dhamana, hali ambayo anadai inakiuka dhana ya kikatiba ya kutokuwa na hatia hadi ithibitishwe.
Somebody is justifying a jackpot somewhere, which I will raise on the floor of the house, because probably somebody now is repairing a 3,000 glass at 41 million.
Mahakama imemwachilia Nzioki kwa dhamana ya shilingi 100,000 huku ikibainisha kuwa hakuna ripoti ya uthamini wa mali iliyowasilishwa kuthibitisha kiwango hicho cha shilingi milioni 41 ambazo zilitajwa kwenye hati ya mashtaka.
Figure of Kenya shillings 41,288,570 has been quoted in the charge sheet. However, as rightfully submitted by one of the defense counsels, there is no valuation report to justify the amount as quoted in the charge sheet.
Fauka ya hayo, ameeleza kuwa Nzioki hawezi kubeba mzigo wa washirika wengine ambao bado hawajafikishwa mahakamani.
The alleged participation of the accused person by himself has not been quantified, so he cannot be left to shoulder the burden of the others who are not before the court.
Kesi hii inatokana na tukio la Juni 25 mwaka 2024 ambapo waandamanaji waliingia katika majengo ya Bunge wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.